Mengine mengi ambayo pia alifanya kwenye ziara zake. Alifanya ziara mbalimbali Mheshimiwa Paul Christian Makonda tangu alipokuwa ameteuliwa mwaka uliopita, lakini kwa kipindi kile cha mwaka 2024 mwanzoni akawa anapiga kweli, anafanya sana ziara na akawa anatatua, anasikiliza kero na kutatua kero mbalimbali ambazo wananchi walikuwa wanakutana nazo. Zilikuwepo nyingi sana ambazo alikuwa anapambana nazo, kusikiliza kero za watu, shida za watu ambazo wanakutana nazo, na akawa anazitafutia ufumbuzi huko huko alikokuwa anakutana nazo. Sawa, natamani tujikumbushe moja kati ya ziara ambazo alizifanya. Nikukumbushe, je, nikukumbushe hii. Unazikumbuka zile zilikuwa kila sehemu anaingia na staili yake? Ngoja tujikumbushe na hii. Hii ilikuwa ni mkoa gani huu? Alikuwa mkoani Iringa hii. Ehe, na hapa alikuwa akisikiliza kero za watu. Tujikumbushe hii namna ambavyo ilivyokuwa kwa katibu wa itikadi na uenezi ambaye sasa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Arusha, namna ambavyo mambo yalivyokuwa. Kwa uchache tu ngoja tujikumbushe.
Paulo Makonda chuma cha pua, na mimi niliyosimama mbele yako sina hofu wala sina mashaka. Kama nitapotezwa basi kwa sababu ya ukweli wa maneno haya ninayosema. Mimi nasimama kama mwenyekiti wa Sauti ya Pamoja, nina kikundi changu, lakini huwa tunaangalia namna ambavyo tunaendesha kilimo chetu ili tuweze kupata faida. Hapa ndani ya mkoa wa Ruvuma, Mheshimiwa, tuna changamoto moja kubwa ambayo kimsingi tumeshindwa kutatuliwa na mkuu wetu wa mkoa huyu aliyesimama hapo ambaye uko naye katika hiyo meza. Changamoto yetu tuliyokuwa nayo sisi ni wakulima na ni wafanyabiashara. Mkulima mimi nalimia hanga. Ninapokuwa nalima yale mazao yangu kwa maana ya mahindi, ufuta na soa na mbazi, nasafirisha kwenye gari ili kuleta wapi? Mjini. Lakini nikifika kwenye geti lililopo kwenye maeneo ya Mliayo, yule aliyepo getini ananiuliza swali, umepakia nini? Namweleza nimepakia soya, mahindi na ufuta. Ananiambia hivi, mahindi utalipia ushuru wa gunia shilingi 1000, yataendelea na safari. Ilivyo, kwa sababu nimegusa chombo ambacho kimeteuliwa na Mheshimiwa Rais, anashindwa kutusimamia huku. Mimi nimemaliza.
Haya, ngoja tupate majibu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Mheshimiwa,
Alafu wale watu wa ghala ni watu gani?
Hao wanaitwa Sonanko, wengine wanajiita sijui Union, sijui kama wapo.
Wako hapa. Haya, ngoja tupate majibu. Una majibu nayo?
Mheshimiwa, mimi nataka nijibu ya kwangu na huwa niko straight. Maamuzi yale ya kuuza mazao kwa stakabadhi ya ghala ilikuwa na maamuzi ambayo yalifanyika kwenye RCC ya mkoa kabla mimi sijaja. Lakini hata nilivyofika hapa mwaka jana, wakati tumeenda kwenye kikao cha African Food Forum, na hasa kuna binti mmoja alimuuliza Mheshimiwa Rais kwamba sisi tunazalisha sana na hilo limekuja hapa lile la kwanza, lakini shida yetu ni masoko, tutafikiaje masoko? Jibu la Mheshimiwa Rais alilolitoa moja kwa moja akasema tunao mfumo wa stakabadhi ghalani ambao unamwashua mkulima bei, lakini vile vile na uhakika wa kupata pesa yake. Kwa hiyo mimi kama mteule wa Mheshimiwa Rais, kazi yangu ni kusimamia maelekezo ya viongozi, lakini hata ukienda kwa wakulima wenyewe, mwaka uliopita msimu, wananchi wengi wameshangilia sana mfumo wa stakabadhi ya ghala kwa sababu wameuza kwa bei ya juu sana. Na mheshimiwa, wengi ambao unawaona wanazungumza sio wale ambao wanashinda mashambani kulima, bali wengi wao ni wale ambao wanafanya biashara. Lakini mimi nilitaka nimhakikishie huyo, mimi niumbwa na roho moja sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Siwezi kumwekea mtu chuki ndani ya moyo wangu, hata ikitokea nini, siwezi kuumbwa.
Tu.
Leo nimepata taarifa mimi, kuna mkurugenzi mmoja akaombwa hela, alafu kaambiwa hii pesa ni kwa ajili ya kusaidia. Mheshimiwa Makonda kamuona mtu mwenye uhitaji, kwa hiyo ametuambia tukuambie utoe pesa. Yule mkurugenzi naye hafuatilii, sijui maskini, sio anamuogopa huyo Makonda mwenyewe. Mimi ziara zangu zote, hata huyu mkuu wa mkoa asipopika chakula sisi tutakula. Hata haya majukwaa unaona hivi vyombo hivi tumetoka navyo Dar es Salaam. Tunasafiri na kila kitu. Wakiamua tulale tunalala, wakiamua tutajua wenyewe. Mama Samia ametupa pesa ya kufanya ziara tuwahudumie nyinyi wananchi. Hatuombi hata mia kwa wale watendaji. Lakini wajanja wamezunguka, wamepiga hela. Yule naye anajua nimechangia kwa ajili ya wale watu wanaosaidia. Sasa hivi wanamtafuta huyo mtu. Kwa hiyo kuna watu huku mjini huku unaweza shangaa hata kwenye mkoa wa Ruvuma wamechangisha, anakuja mwenezi. Inabidi tumpelekee pesa. Unajua mambo yetu haya, tukimpelekea pesa atatusemea umeliwa. Mimi natumia katiba ya chama, nasimamia ilani na maelekezo ya mwenyekiti wangu, makamu mwenyekiti na katibu mkuu, na maamuzi ya vikao vya halmashauri kuu kuwapigania nyinyi wananchi. Kwa hiyo inawezekana wakawepo wajanja hapa mjini na wao wakawa wanashirikiana na baadhi ya maafisa. Alafu unaweza ukaona ukafikiri unapewa risiti ya kweli, kumbe risiti yenyewe ni nini? Naomba tuzikusanye hizo risiti. Jumatatu saa 2 twende.
Haya, nimekukumbusha kwa uchache huo namna ambavyo mambo yalikuwa kwenye kusikiliza hivyo katibu wa itikadi na uenezi kipindi hiko sasa Paul Christian Makonda ambavyo alikuwa anasikiliza wananchi, anawaunganisha na mamlaka hapo hapo na mamlaka inajibu, alafu basi na yeye baadaye kama mwafaka umepatikana hapo basi umepatikana, kama utasubiri utekelezaji baadaye kama vikao, basi mambo yalikuwa namna hiyo. Ilikuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vilifurahisha wengi sana kwenye siasa, maana ilikuwa inatumika majukwaa ya kisiasa lakini kusikiliza kero za kijamii.